Tunajua tabia ni kama ngozi, kuivua inakuwa haiwezekani, lakini kupitia Jambo Bit tutaichuna kwa kukuogesha, iwe kwa maji ya bahari, iwe kwa maji ya kisima, iwe kwa maji ya mto, iwe kwa maji ya ziwani, iwe kwa maji ya kwenye beseni, kwenye ndoo, kwenye jagi, hata
Ni ngumu. Asante, nimetumiwa namba ya dada huyo mtoto. Ehe. Asante, nitawasiliana naye baadaye ili kuona jinsi gani mambo ambavyo yanaweza kawa sawa. Lakini sasa kilichopo, maana hii inaweza kuwa kama chambo, lakini kuna wengine yanawakuta mambo kama haya. Mtoto huyo Facebook anatumia, anaona mitandao ya kijamii, nimetumia jina lake la Facebook huko. Hilo jina ambalo anajiita ni jina la kike. Umeona? Jina fulani hivi ambalo linatakiwa litumiwe na mwanadada. Yeye ndio hilo jina ambalo analitumia huko Facebook. Sasa katika watu kutaka kuhakikisha, wakaona hata hebu ngoja wamchokoze. Kwa kuna meseji zake ambazo alikuwa anachati na watu, ndio nimetumiwa hizo meseji. Kuna mtu anamwambia meseji ambayo ilianza kwamba ehe, vile ndo kiasi gani kama mtu akitaka umsaidie. Yani mtu anamuuliza hiyo issue, mtu akitaka umsaidie kiasi gani? Basi huyo mtoto tena wa miaka 16 17 anajibu swali gumu bana. Unaona? Lakini huyo anamwambia haya, nikitaka unanipaje? Anamjibu ila kamtaja jina pa wewe si kakaangu, lakini yeye basi anamjibu ndio, kwani nani atajua? Yeye anajibu hata kama. Basi huyo anamjibu sawa, one day. Umeona? Basi huyo mtoto naye anajibu akacheka, afu akaandika ko, umekaa umefikiria kabisa, kwani ushafanya na nani tofauti na mimi? Huyo akamwambia kuna demo mmoja hivi, akamuuliza na yeye wa kiume hujawahi kufanya naye hicho kitendo? Umeona? Huyu anamjibu sijawahi bado. Yeye anamuuliza mtoto unapenda? Ikabidi huyo kaka sasa amjibu, maana alikuwa kama anataka kujiridhisha ni kweli mtoto anafanya hivyo vitu, wajue namna gani wanaweza wakafanya. Akamjibu sema mimi naenda depo, tunapimwa sana, sitaweza dogo. Akamjibu sijaelewa. Akamwambia naenda depo, kwa hiyo vipimo. Anamwambia naenda depo, kwa hiyo kuna vipimo. Kama ushawahi kufanya hiyo kitu itakuwa msala. Ye mtoto anamwambia sasa mbona umeniomba kama mnakaguliwa? Akamwambia nilisahau, sorry. Umeona bwana, maelekezo yako marefu tu, lakini kwa meseji hizi tayari unaweza ukaona jinsi gani hapa kuna tatizo. Na hata ukiingia kwenye akaunti ya mtoto, siwezi kuapa, lakini mimi nilivyoangalia kwenye akaunti yake ya Facebook unaweza kidogo ukatilia shaka. Ukiona hizo picha zake na nini, kidogo unaweza ukashtuka kwamba hapa lisemwalo lipo, kama lipo basi laja. Umeona eh? Messages zinamiminika, naona ni kutoka huko Ilula Mtua. Kuhusiana na hiki kitu ambacho nakizungumza hapa. Lakini kwa sababu nimepata namba ya dada yake nitaongea naye tuone namna gani ambavyo tunaweza tukaweka jambo sawa. Lakini mtoto pia nitajitahidi kuongea naye, japokuwa watu wa design hiyo wanakuwaga na michambo hatari. Maana hizo tena ukampigia tena vipi akakuchamba. Ila niko vizuri, tafahamika tu mbele kwa mbele. Hapa bendera chuma, mlingoti chuma, kudadadeki mpaka kieleweke. Maana ndio vile tena mkunje angali mbichi, miaka 16 17 sidhani kama tutakuwa tumechelewa sana, sina hakika. Lakini pia kwa Mungu hakuna kitu ambacho kinashindikana vile vile. Kwa hili swala, jamani wazazi, kama mmesikia, mimi nitawapigia. Dada mtu namba yako nimetumiwa, japo umesema mmeshawahi kuongea naye lakini kumekuwa kuna utata, mtoto amekuwa asikii. Lakini ni ngumu, bado naendelea kusisitiza kwa jambo kama hili huwezi kumwambia mtu acha akaacha hapo hapo. Sio mtoto kusema kwamba usicheze hicho kikopo, maana hata mtoto mwenyewe usicheze hicho kikopo kina maji machafu, na bado akawa mbishi mpaka kidogo mtishetishe ndo akaacha. Umeona eh? Aha. Kwa hiyo ni jambo ambalo natakiwa livaliwe njuga jamani, kumuokoa huyo mtoto wako ambao walikuwa kwenye hivyo vitendo na wakaacha vile vile. Kwa hiyo kwa pamoja jamani, tushirikiane. Sio huyu tu, inawezekana wako wengi wenye mambo meusi kama haya, lakini watu wamekaa kimya. Sasa inatakiwa ni wakati wa kuzungumza, ni wakati wa kufunguka. Kwa nikasema leo nitazungumza naye kuhusiana na, nitakupa hichi kitu unaweza ukajifunza pia. Wazazi tuwe karibu na watoto tuweze kuwafuatilia.
Tembo ashindwi na mkonga wake, na kumuomba Mungu pia kunahitajika. Kulea kazi, aliyesema kulea kazi hajakosea. Salma Chatu mwenyewe ananiambia kaogea leo ujazo, kulea mpaka mtoto aitwe baba kazi kweli. Kazi ndugu yangu, mpaka mtoto aitwe baba ndugu yangu. Usifanye masiala. Wewe ndio unamwangalia tena na wengine wanamwangalia hapo hapo. Sasa huwezi kujua maana huyu miaka 16 17 ameanza lini? Maana kwenye maelezo yake mtu akamwambia hiyo account si ya jina, hilo jina linatumika kwa kike wa kiume, akamwambia haikuhusu. Mimi hilo jina nimelipenda nikiwa natumia toka shuleni, sikutaka watu wajue. Lakini ndo siwezi kubadilisha jina la akaunti yangu. Sasa ameanza lini? Unaweza ukajiuliza aliyemwanzishia nani? Maana unaweza ukaanza kutafuta mchawi, kumbe mchawi yuko kwenye familia. Na ndo haya maswala, kaja mjomba, kaja kaka, kaja shemeji, sijui umempa nani msaada, kwa sababu yeye ni wa kiume mjomba, basi atalala na watoto zako wa kiume. Haina shida. Ila mwisho wa siku hawa wanaotuzunguka ndo wanatumaliza. Kwa haya maswala jamani, kaja mjomba, sijui kaja nani, kwani shingapi kwa siku tatu wewe kulala na watoto wako? Unawabeba tu kama wa kike, wa kiume, baba, mama, umo unawabeba kama nyumba ndogo. Maana siku hizi tena hatuaminiani, dunia imekwisha. Matukio ya watu hawa wanaotuzunguka amefanywa na mjomba wake. Maana kama unaweza kusikia baba yake mzazi kafanya kitu cha ajabu, ama baba yake hata kufikia, maana ni baba sikamuoa mama yake, kafanywa na baba yake wa kufikia, kindo baba akataka kula kuku na mayai yake. Kosa nyingine ya masuala ya kuaminiana, oh, huyu mjomba, huyu sijui baba mdogo, sijui nini, anaweza akakufanyia tukio, kaja kwako siku tatu kwa ajili ya matibabu, akatibu na vingine akaharibu kabisa. Kwa hiyo kwa pamoja jamani, toka shule anatumia jina la kike, ndio ni kwenye akaunti yake, akaunti ya Facebook. Anatumia jina fulani vila kike. Maana nimetumia jina na nikapitia picha zake, nikiona hizo pozi plus midomo inavyowekwa na muonekano, hata mimi mwenyewe kichwani nimekuwa na kiulizo. Lakini siwezi kusema sana. Ila tu hapa nilikuwa nataka kukumbushana na wazazi, nataka kukumbushana na walezi, jamani tujitahidi kuangalia angalia watoto, kusema nao, maana siku hizi watoto wadogo wanaongea maneno yote, wanajua vitu vingi, wana maswali mengi. Kwa hiyo tuanze tu kuzungumza nao mapema. Hatukatai, mambo yanakuwa mengi, kulea ni kazi, lakini tujitahidi kila njia. Inawezekana wao wamezungumza naye kawa mbishi, lakini basi unajiongeza kwa watu wengine. Mimi nimezungumza naye lakini anisikii, nimemwitia babake mdogo mkali kweli, nimemwitia shangazi yake mkali kweli, lakini hajasikia. Unatafuta sasa njia nyingine. Kama kuna soba umpeleke, kama kuna madaktari tena kufanya nini nini unampeleka, ili kuona namna gani ambavyo unaweza ukamkomboa mtoto wako. Mimi niishie hapa, nikifanya nao mawasiliano nitakuja kukuambia kiundani zaidi ambacho nitakuwa.
Tunajua tabia ni kama ngozi, kuivua inakuwa haiwezekani, lakini kupitia Jambo Bit tutaichuna kwa kukuogesha, iwe kwa maji ya bahari, iwe kwa maji ya kisima, iwe kwa maji ya mto, iwe kwa maji ya ziwani, iwe kwa maji ya kwenye beseni, kwenye ndoo, kwenye jagi, hata.